Tunakusanya kabisa toka saa 3 hapa.
Hamjambo. Asante sana. Wema. Lakini mvua imekataza na Tanga. Dar es Salaam hatuna mvua.
الله أكبر.
Asante sana.
Tukae. Yuko nje.
Anakuja.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante asante.
Karibu Mwanza.
Asante asante. Vipi?
Alhamdulillah.
Lamka vipi habari za Mwanza, Shinyanga, Kahama?
Alhamdulillah. Kahama, tunashukuru.
Ndio, vipi hali zenu?
Naendelea vizuri.
Ndio bwana.
Karibu sana.
Inshallah kheri, asante. Inshallah. Kwa kheri. Mzee wa Mwanza wa Shinyanga vipi?
Alhamdulillah.
Kwa salama.
Alhamdulillah.
Ndio ndio.
Na
Mvua ndio hii na inga ina afadhali.
inaanza anza.
Wamesema itaanza huku kwanza, baadaye ndio inakuja kwetu. Nashukuru alhamdulillah. Tunaminyana na mambo haya yanatokeza na nini, fanya maandamano alhamdulillah. Amesifiwa sana mpaka nje huko. Jambo limemuingiza hofu mpaka balozi wa Marekani alikuja, lakini sikumpa nafasi.
Bora maandamano.
Mambo makubwa. Sasa sisi watu dini lazima tusimame, watu wa dini. Na serikali mambo yao, lakini sisi kama dini lazima tusimame.
Ehe.
Mimi niko nayo watu usiku au msafiri. Lakini kwa mchana kwa sababu mambo
Karibu Kahama.
asante sana.
Karibu Shinyanga.
Asante kama kwa mji mkubwa. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Al-Allama An-Nihiriri Dr. Sheikh Abubakar Bin Zubeir bin Ali Bwana, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunashukuru Mungu kwa kufikisha salama. Tunaukaribisha Mwanza Ambapo ni Mahbatul Wahyi. Maana watu wote wa Shinyanga, Geita, wakitaka wahyi uteremke lazima ushukie hapa. Mheshimiwa Mufti, labda nikutambulishe, nimempokea Sheikh wa mkoa wa Shinyanga toka saa 3 asubuhi akiongoza msafara wa viongozi wenzie wa Shinyanga akiwemo mwenyekiti wa halmashauri Sheikh Ali Lusa, amefuatana na Sheikh mwenyeji ambaye mahali unapokwenda Sheikh Omar Damka, lakini yupo na mneki Sheikh Alhaji Nasr, mjumbe wako wa halmashauri kuu ya taifa anayetoka mkoa wa Shinyanga na kule ni mwenyekiti wa halmashauri.
Mashallah. Ndio, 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 naam, ndio, naam, ndio, sasa, ndio,
Lakini pamoja na hayo, wana wajumbe wengine wako nje kutokana na ufinyu wa VIP yetu, utawasalimia, utasalimia nao hapo nje.
ndio,
Pamoja na hayo, lakini wamekuja na kina mama wa JUWAKITA kutoka Kahama, na wenyewe wamehamasika kufuatana na shekhe wa mkoa kuja kukulaki na kumlaki mama.
ndio, ndio, sasa,
Kwa hiyo mama zetu wawili wale pale.
shukran, shukran,
Lakini pia kwa upande wa Mwanza, shekhe wa wilaya mwenyeji hapa mnaposhukia, Shekhe Abdul Warith bin Juma,
ndio, Abdulwarith, naam,
kawaida yeye yuko hapa, lakini mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza Mzee Moshi Juma Shaabani.
alhamdulillah, ndio, ndio,
Lakini viongozi wengine wa baraza wachache, kwa kama tulivyosema, ugeni si wetu, kwa hiyo hatuna ratiba sisi Mwanza, na tulichosema sisi ni kwamba hakuna wakati mufti atakuwa mwingine na Sheikh Abubakar Zuberi kuwa mwingine.
ndio, naam,
Mufti ni yule yule. Kwa hiyo akija hapa ni lazima taratibu zake za kiumufti zifanyike.
naam,
Kwa hiyo hata kama mapokezi tumeambiwa na Sheikh Damu kasema bwana msiende chochote, sisi tuna mambo mengi. Sema hilo jambo unasema wewe, lakini kwa utaratibu sisi lazima ile itifaki ikamilike. Kwa hiyo wako viongozi wengine wa baraza wachache sana tumewakusanya hapo kwa ajili ya kulaki, lakini hapa ndani tumewapa heshima mama zetu wa JUWAKITA, mwenyekiti wetu Bi Hajat Fatma Msendera, mwenyekiti wa wilaya hii ya Ilemela na mwakilishi wa mwenyekiti wa wilaya ya Nyamagana, kwa sababu wilaya hizi mbili ni pacha.
ndio, sasa, ndio, basi, naam,
Kwa sababu muda wako ni mfupi mkoani kwetu, nitoe taarifa fupi ya mkoa. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mkoa wetu mpaka leo asubuhi saa 3, kwa taarifa tulizonazo, mkoa wetu uko salama.
naam,
Kwa upande wa dini, Waislamu wanaendelea na shughuli zao za kiibada, za kiuchumi na kila kitu. Hiyo ni taarifa ya wilaya zetu zote 7 za mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo hali yetu ni nzuri, tuko salama. Lakini pia Mheshimiwa Mufti, yale yote ambayo unayaagiza yameendelea kufanyika kwa kasi kubwa. Utakuwa umeshuhudia hivi karibuni baada ya kutoa tamko zito ambalo limeitikisa dunia, kufikishia, bila shaka atakuwa amekufikishia kwamba tumefanya hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, karibu sana Mwanza. Kwa ufupi ni kwamba hali yetu ni nzuri, tunaendelea kutimiza mambo ya kimaendeleo, mambo ya kiibada, yote yanakwenda vizuri, na ushirikiano wetu na serikali bado ni mkubwa. Hata jana tumekuwa na waziri mkuu hapa kwenye siku ya Nenda kwa Usalama, na baraza limealikwa, baraza limeshiriki kikamilifu, na mimi nikiwa mwakilishi wako ndiye nilifanya dua ya ufunguzi kwenye shughuli ile. Kwa hiyo nikuthibitishie tu kwamba maelekezo yako ya kujenga mahusiano mema, umoja wa Tanzania, ushirikiano na serikali tumeushika kwa mikono miwili na mambo yanakwenda vizuri. Tunakukaribisha sana Mwanza, tunajua unapita, lakini Mheshimiwa Mufti, tunakuomba kwa ridhaa yako, ndugu yetu mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu Adam Kigoma Ali Malima aliposikia unakuja, alikuwa leo ana shughuli ya kueleza mafanikio ya Mama Samia ya miaka 2, lakini ameifuta asubuhi, kaamua ifanyike saa 8. Lengo anasema akuamkie. Kwa tutakuomba upate taklifu, wakati ukiondoka hapa utapita pale ofisini kwake anakusubiri ili umsainie kitabu na umuombe Mungu. Baada ya hapo itakuwa ni mapumziko mafupi ya dakika chache kwa ajili ya kujiweka sawa, kwa sababu safari yetu kutoka Mwanza kuelekea Kahama Linafikiwa kilomita kama maki hapa na Shinyanga ni 164, alafu Shinyanga Kahama ni 100, kwa tuna kilomita 260.
100.
Kwa hiyo tunaona itakuwa si sawa. Tunajua kwa safari ya kutoka Dar es Salaam, bila shaka umeenda airport saa 1. Kwa hiyo ni vizuri kwa muda huu ukitoka pale kwa mkuu wa mkoa, kuna mahala uweze kujiweka sawa kidogo pamoja na mama kwa muda mchache, na safari itaanza. Na kwa taarifa tulizonazo kuna mapokezi makubwa kule Kahama. Kwa hiyo ni vizuri ukafika mapema, bado watu wanaona, bado kumechangamka. Kwa hiyo msafara wetu utaongozwa na raida ya polisi na tutapelekwa mpaka mpakani, na kwa taarifa nilizonazo na watu wa Shinyanga wanatupokea sasa kutoka pale mpaka wa Mwanza na Shinyanga, na sasa hapo tutakuwa tumemwachia jambo Shehe Makusanya tuendelee naye kwenye ratiba, sisi tutakupokea tena Ulumalwa wakati tukirudi, ndio tutakuwa pamoja na wewe, lakini kwa safari hii tutaungana moja kwa moja na wewe kutoka Kahama, na kwa muda wote tutashirikiana na wewe. Kwa maneno haya mafupi na machache, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tunakukaribisha sana Mwanza, tunakukaribisha kanda ya Ziwa, na sasa hivi tuko tayari. Kama una maelekezo, una mwongozo wowote ambao utatupatia kama dua, kwa namna itakavyokueleza, tuko tayari kupokea. Karibu sana Mheshimiwa.
Mimi niko chini ya ratiba yenu. Ratiba kwa hiyo sina maneno ya kuzungumza kwa sababu kawaida ya taratibu zetu sisi mufti na ofisi ya mufti kufika mahala kazi yako ni kusikiliza na kupangiwa na kufuata mpango ule pale. Yes, wakati wa kazi ngumu, wakati wa kutekeleza kile kilichopangwa. Kwa hiyo ratiba itakuwa labda tufanye dua tu Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم أصلح لنا أمورنا مع راحة قلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. اللهم سهل لنا من الخير كل ما نريد، ونجنا من الشر كل ما نخاف. من فضلك يا لطيف يا لطيف، الطف بنا فيما جرت به المقادير برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Kwenye gari. لا إله إلا الله الله أكبر.
لا إله إلا الله الله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر الله أكبر
الله أكبر الله أكبر.
Bwana, miamvuli hiyo.